Wapenzi katika imani, idhibiti nafsaka bisabri, idhibiti nafsi yako kwa kupitia kusubiri. Dhibiti nafsi yako kwa kuusubirisha moyo wako, kwa kusubirisha nafsi yako. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa in tasbiru, na pindi mtakapofanya subra, watattaqu, na ikawa mnamuogopa Allah na kumcha Allah, la yadhurukum kaiduhum shay'a, haitokudhuruni nyinyi kutokamana na vitimbi vyao na kejeli zao chochote. Yani unasubiri kwa ajili ya Allah, sio kwamba unamuogopa kiumbe mwenzako. Unamcha Allah jalla fi ula, sio kwamba unamuhofia kiumbe mwenzako. Allah anasema ikiwa katika hali hiyo upo nayo, la yadhurukum kaiduhum shay'a, haiwezi kuwadhuru nyinyi waumini kutokamana na vitimbi vyao chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, hakika ya Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba wanayoyafanya yote ana elimu nayo. Allah yote anayajua, Allah jalla fi ula. Kaangalia suratu Ali Imran aya nambari 120. Qala shairu, amesema mshairi mmoja, isbir qalilan, subiri kwa uchache, fa ba'da al-usri taysirun, baada ya uzito kuna wepesi. Mitihani yote ambayo unaipitia kwenye hii dunia, majaribu yoyote ambayo unakumbana nayo katika hii dunia, unaambiwa uwe na sifa ya kusubiri. Kwa sababu gani? Kila palipo na uzito, baada yake huwa kuna kuja wepesi. Wa kullu waktin lahu amrun wa tadbirun, na kila wakati kuna jambo lake, lakini pia kuna mazingatio yake. Yawezekana mwanadamu ikawa unaishi kwa amani, unaishi kwa salama na familia yako na wapendwa wako, lakini ikaja siku ukapatwa na mitihani. Jua ile siku Allah alikuwa ameandika kwamba ikupate mitihani ile, lakini inapokupata ile mitihani, fasabrun jamil, kusubiri ndio kitu muhimu na kizuri. Wakati mmoja Anas bin Maliki radhiyallahu anhu anaelezea habari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipita kwa mwanamke mmoja, alikuwa analia mwanamke yule, na kulia kwake alikuwa analia kwa sababu ya mtoto wake amekufa hali ya kuwa ni mdogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule mwanamke, ittaqillaha wasbiri, muogope Mwenyezi Mungu wewe mwanamke, na vile vile uwe na subra. Kama tunavyojua wanawake wanapopata mitihani wanashindwa kuwa na subra. Leo umeenda kazini, ukiacha familia yako na amani, ukiacha familia yako ina furaha, mara unapigiwa simu unaambiwa mtoto fulani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtoto yule ametutoka. Wewe mzee, wewe mwanamume unaweza kuwa na subra, lakini mwanamke yule akakosa kuwa na subra, na hasa mtoto anapokuwa amekufa bila ya kuumwa hata na sehemu. Ndiyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona yule mwanamke analia hali ya kuwa anamlilia mtoto wake, Mtume akamwambia ittaqillaha wasbiri, mche Allah na uwe na sifa ya kusubiri. Nini alimjibu mwanamke huyu kumjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilaika anni, niondokee wewe. Kwa sababu gani? Fa innaka lam tusab bimusibati, wewe hujapatwa na matatizo yangu haya, ndiyo maana unaniambia ittaqillaha wasbiri. Lakini mwanamke yule anayazungumza maneno haya hali ya kuwa hajui anayezungumza naye huwa Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam Alipopewa maneno ambayo ni makali na mwanamke kama yule, Mtume aliondoka na kwenda zake nyumbani. Mara akapita mtu mmoja pale ambaye alikuwa anashuhudia kile kisanga baina ya mwanamke na Mtume, akamwambia yule ule mjibu maneno yale, huwa Rasulullah, ni mtume wa Allah. Mwanamke yule alijiona kama amepata msiba mwingine, akakimbia mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume hakupata mlinzi wa aina yoyote, hakupata yule askari wa getini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa Rasulullah. Alipofika pale akamwambia, ya Rasulullah, lam a'rifka, mimi sikukujua ya Rasulullah. Mtume akamwambia maneno gani? Innama sabru inda sadamati lula, hakika si vinginevyo, subra ni pale unapopatwa na mtihani wa kwanza. Unapokupata tu ule mtihani, watakiwa umkumbuke Allah jalla fi ula, ujue ya kwamba hii ni mitihani Allah ameiandika, lazima inipate. Useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa subra mimi na wewe tunatakiwa tuwe nayo wakati wowote jambo likitokea, tunatakiwa tuweze kudhibiti nafsi zetu kwa kupitia jambo la kusubiri. Ukitaka hicho kisa nilichokitoa, nenda kwenye Sahihi Muslim, utakwenda kuipata kwa nambari 926. Lakini pia kwa Sahihi al-Bukhari, japokuwa kuna utofauti kidogo, utakipata kwenye nambari 1283.